Oya we, huku unaambiwa kishanuka tayari. Tunda na Juma Lokole wamekaliana kooni kisa penzi la Wema pamoja na Whozu, halafu penzi la Tunda pamoja na Meja Kunta. Sasa unaambiwa Tunda na Juma Lokole wamekuwa wakichati na wamekuwa wakichambana na wakitiana moyo huko katika DM. So hapa mimi nataka uone tu kile kitu ambacho Juma Lokole ameweza kukireposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameweka conversation ambayo inaonyesha alikuwa na chati na Tunda na kunaonekana voice note hapa Juma ameituma. Then Tunda akamuuliza kwa nini lakini najua unalipwa. So Juma Lokole akajibu tena kwa voice note, then Tunda akamwambia unalipwa na kina Vunja wewe. So kama unavyoweza kujua kwamba Vunja Bei pamoja na Whozu ni yani washikaji wa karibu sana, yani wana ule ukaribu brothers. Kwa hivyo vitu vingi ambavyo wamekuwa wakivifanya wanavifanya kwa ushirikiano, wanavifanya pamoja. Hatuwezi kujua, inawezekana kabisa ikawa Wema Sepetu anatumiwa na hao kina Vunja Bei pamoja na kina Whozu, lakini pia inawezekana ni kuna mapenzi kweli ambayo yapo yanaendelea baina ya Wema pamoja na Whozu. Lakini sasa Juma Lokole amekuwaje involved katika hii issue? Sasa hebu tuende kwenye page ya Tunda alafu tuone kuna nini hasa ambacho kinaendelea jamani. Kapachino amemind mpaka amemind tena. Kuna interview ambayo Juma Lokole alifanya na Wasafi, alizungumza hivi.
Yani mbaya limekataliwa mpaka na halmashauri ya manispaa, yani mpaka wajumbe wa nyumba ndio lile penzi. Huwezi kushindana na Wema Michael. Wema is next level. Level zake za kina Zari, wakina Hamisa, huwezi kujitumua kushindana na Wema. Wema akimshika akimkamata kibamba tu, wewe unaona Whozu anamjibu mtu.
Don't miss Refresh.
So hiyo ndio interview ambayo ameifanya Juma Lokole. Sasa Kapachino Tunda ameweza kuriposti na akaandika ujumbe unaosomeka: sikiza we shoga kwa makini sana, kama tena kwa faida yako na wanaokulipa kufosi hii iwe bifu. Kifupi hii haiwezi kuwa bifu kwa upande wangu. Siwezi kufanya bifu wakati mtu nilimwacha mwenyewe almost 1 year. Kifupi nyie unganeni, lipaneni, andamaneni, fanyeni mnavyoweza, lakini mimi sirudii na sitaki. Nina maisha yangu mengine na nina bwana mwingine na wala hamwezi kuniboa kwa vyovyote vile. Mashindano hakuna na haiwezekani kwa upande wangu, msifosi. Then Juma Lokole akaweza kucomment na kumwambia kwamba mtume, nimechambwa mie leo. Lakini Juma kipo anachokitafuta. So Tunda baada ya conversation na Juma Lokole akaja akaposti sasa zile voice note ambazo tumeweza kuzishuhudia katika hiyo posti iliyopita hapo. Juma aliongea nini humo?
Hapo ndo patamu sasa. Hapo ndo patamu sasa. Hapa ukiangalia interview niliyofanya na Rick Media leo, nimewakandia mpaka nimewakandia tena Wema na Whozu. Yani hapo kinachokuja tena Whozu naye alichukia vile vile. Yani mimi navuruga tu, mimi sitaki mpoe. Navuruga tu, mimi navuruga tu, nataka imradi tu nyie mambo yenu yaende na wale mambo yao yaende, yani navuruga. Yani interview na ambayo nimefanya na Rick Media atakuja atanichukia na Wema vile vile tena. Maana akanichukia naona ndo ataniblock kabisa. Wala usijali baby, tuko pamoja. Mimi nachukulia mzaa.
Umeona eh? So Juma anakuambia anachukulia mzaha wakati Tunda hataki mazoea na Juma. So alichomjibu hapa amemwambia kwamba sitaki wewe Juma usinizoee, sitaki, nimeshakwambia haiwezi kuwa bifu hii, never. So Juma amesimama katika upande wake wa umbea wakati Tunda amesimama kama brand ambayo pia imeaminiwa, amepewa deals mbalimbali kutokana na unini wake, upole wake na nini. Sasa leo hii unavyomuingiza katika beef na scandals ambazo hazina kichwa wala miguu, anakuwa hapendezwi na hizo mambo. So Juma Lokole limemkuta jambo kichambo, amepewa kweli kweli na ameshaambiwa kwamba wana hebu achana na mimi, hiyo haiwezi kuwa bifu, mnatengeneza beef ili muweze kupata story. So hapo hebu I'm sorry bro. Sasa hebu tuende kwenye hiyo Rick Media, maana mwenyewe amesema kwamba amemkandia Whozu pamoja na Wema kwenye interview aliyofanya na Rick Media. Kwani ameongea nini? Ameongea nini huko Juma jamani, mbona anakuwa na mambo ya ajabu? Okay, mimi ngoja nitafute hiyo interview aliyofanya na Rick.
Okay, so kwa bahati mbaya hiyo video haijawekwa kwenye Instagram, and as you know ni kwamba mimi na deal na Instagram tu, twenzetu Instagram ndio tuko hapa. So hatuwezi kwenda YouTube, hatuwezi kwenda TikTok, hatuwezi kwenda sehemu nyingine mpaka itakapobidi sana. Lakini bana Juma leo limemkuta jambo. Yaani Juma ameshazoea kuchamba, lakini leo amepewa vyake. Yaani amepewa vidonge vyake na vimemuingia na vikamkolea mpaka akaenda kuomba msamaha in direct way. Unajua Juma alichokizungumza hapo ni kwamba ameomba msamaha ile kimya kimya kwamba usijali baby, mimi nachukulia utani, lakini sio utani. Tunda amemind na amekasirika kweli mpaka ameandika kwa hasira, maana mpaka kumuita mtu shoga it's not a joke guys. Na maana mtu yani amekasirika mpaka amekasirika tena. Umeona? Anakwambia nisaidieni kumwambia huyu shoga asinizoee.
Hapo ndo patamu sasa.
Anakwambia nisaidieni kumwambia huyu shoga asinizoee. Lakini Juma Lokole kwenye hii post ambayo ameitwa shoga amekuja amecheka sana, kisha akaandika punguza makasiriko shoga yangu, huu mchezo mbona uhitaji hasira? Yani wala hajachukia kuitwa shoga, japokuwa hizo pia zimekuwa ni skendo ambazo zimekuwa zikimwandama mara kwa mara Juma, na wala hajawahi kuzitolea ufafanuzi wa aina yoyote. Na hapa pia ameaccept kwamba shoga yangu sijali bana, mbona vitu vidogo hivi eh? So watu wamejaribu kumshushua hapa, wengine wanaandika kwamba ukisikia mtu mzima kumbuka ndio huku Juma, mbinguni utaingia ukiwa umechoka sana. Hii kitu ina sound funny kweli eh? So watu wengi wame comment, jamani, kumbe huyu ni shoga. Wengine wanakuambia tunamwambia huyo shoga. So Tunda amechukizwa sana na kitendo cha Juma Lokole kuweza kumfuatafuata kwenye maisha yake, kutafuta stories. Of course Juma sasa hivi ameshakuwa na status nyingine, ni mtangazaji. So kitu ambacho atakifanya kama ni umbea basi kitaenda kuwa serious, kwa sababu watu wataamini, kwa sababu Juma ni mtangazaji wa Wasafi. Sasa hivi hawezi kuongea kitu cha uongo ama kitu ambacho hakina mashiko. Hiki ndicho Tunda ambacho yeye hajapenda. Lakini Juma ameandika haya mambo kama mtu wa udaku na umbea wa kuandika kwenye mitandao ya kijamii, yani Instagram. Lakini Tunda amekichukulia kama ameandika mtangazaji wa Wasafi Media. Kwa hiyo hii kitu imemkera na kumchukiza Tunda. Anyway, tukiachana na Juma Lokole, ngoja nije kwako hapo ambaye unatazama sasa hivi The Third TV. Hebu niambie haya mahusiano ya Tunda na Meja Kunta kwa yani kwa mtazamo wako wewe unayaonaje? Unaweka kwenye fungu gani? Watu wengi wametoa comments zao kwamba ni mahusiano ambayo hayana afya kwa sababu wawili hawa hawaendani. Je, wewe unayetazama na kusikiza sasa hivi unayaonaje mahusiano? Hebu drop comment yako. Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba mapenzi ni kama majani, popote pale yanaota. Hakuna mtu ambaye ameandikiwa kwamba wewe lazima uwe na watu wa klasi hii. Kuna watu ambao wako na klasi tofauti na walizonazo kuanzia age, financially na vitu vingine vingi sana. Lakini watu wamekuwa wakilishangaa penzi la Tunda na Meja Kunta kwa sababu wanaamini kwamba Meja ni mtoto wa Uswahilini, ni mtoto fulani ambaye sio akishua, alafu ukija kwa Tunda ni mtoto fulani wa kishua sana, mtoto wa askari 76, si kitu rahisi kuweza kudate naye kirahisi rahisi. Lakini Meja Kunta ameweza, muuni Meja Kunta ameng'oa mtoto wa kishua. Hatari sana, yani hiyo ni exclusive ilivyotoka tu, walivyo come out kama ni mtu na mpenzi wake, ilikuwa ni bonge moja la habari. Yani watu walishangaa mpaka wakashangaa tena. Mimi kama mimi sina la ziada. Make sure tu unaendelea kusubscribe ili tuweze kubaki pamoja. Bye bye.